Japokuwa tumechoka kwa nje, lakini utu wetu wa ndani unatiwa nguvu. Watu wanaweza kukudharau nje, lakini wewe ndani ni simba. Amen. Wewe ndani ni jeshi kubwa. Sema amen. Haleluya. Na ndio maana nasema wanawake ni jeshi kubwa. Mimi nimewaambia hakuna jeshi ambalo halina mkuu wa majeshi. Amen. Amen. Ninyi ni jeshi kubwa, sisi ndio wakuu wa majeshi. Sasa hapa anazungumza mkuu wa majeshi, anazungumza na jeshi. Sema amen. Bwana, na hakuna jeshi ambalo halina amiri jeshi mkuu. Yesu Kristo ndio amiri jeshi mkuu. Bwana asifiwe sana. Sio mna jeshi kubwa, sisi ni jeshi. Hakuna jeshi bila amiri jeshi. Sema amen. Sasa ndio maana unakuta mkuu wa majeshi yeye ndio mkuu, lakini analindwa na wanajeshi. Sio kama mnaelewaga hiyo picha. Yaani rais pale ndio amiri jeshi mkuu, lakini ulinzi hana ulinzi wake yeye, analindwa. Yaani usalama wake ni wale wanajeshi. Wakitaka kumuua wanamaliza dakika 0, kwa sababu watu wanajua anakula nini, wanajua anaogea maji gani, wanajua anakula nini, ni wale. Kwa hiyo wakitaka kumaliza wanamaliza dakika 0. Kwa ndio maana mwanaume sisi tunalindwa na ninyi ndio mnajua tunalalaje, tunalelewa, tunaishije, tunakula nini, tunafanya nini, ni nyie. Sasa na ukiwa na kichwa kibovu ndio shida hapo inaanza. Haleluya.